Nyuma yao ndio siku nikanyanyuliwa kwenye kile kikao kilichokuwa kinakaa, na kile kikao kilibeba ajenda moja ngumu sana. Na baada ya ile agenda mimi nilifadhaika kabisa. Baada ya kufadhaika kwenye ile agenda, nilikutana na mchungaji hivi akaniambia, nisikuone mbele ya macho yangu, na siku nikikuona mbele ya macho yangu mimi na wewe hatutaelewana. Nikamuuliza, kwa kosa langu lipi? Kwa kosa langu lipi? Nikataka kumwambia au ni kile kikao kilikuvuruga na wewe? Kwa sababu kuna siku tumekaa namna hii na mchungaji, ikamiminwa chai. Mimi naona ile chai, yule anayemimina chai naona amimini chai, naona anamimina kitu tofauti kujitoka kwenye thermos. Namgusa mwenzangu naambia, wewe angalia ile chai inayomiminwa. Ananiambia si ni chai. Nikamwambia wewe angalia ile chai inayomiminwa. Sasa nimeshasahau kwamba niko kwenye maono. Naambia wewe angalia ile chai, ananiambia ni chai ya kawaida. Yule mama akachukua ile chai akaiweka hapa. Alafu akaenda nayo. Alafu akarudi nayo. Alafu akampa mchungaji namna hii. Hiyo siku mchungaji alipoteza jumla. Jumla. Ndio maana mnapoambiwaga watumishi wanapigwa, sio kwamba hawapigiki, wanapigika sana. Sasa lazima kuwepo na mtu ambaye Mungu anaachilia neema ya maono ndani yake, mwenye kuona yale yanayoendelea, ili huyo mtu ayasimamie na asimame kwenye nafasi, alisimamie lile kusudi ili apambane visiharibike. Kwa wao walipogundua mimi zile agenda zao zote nazijua, walitengeneza faraka kati ya mimi na mchungaji. Faraka kishatokea kati ya mimi na mchungaji, maana yake uombaji wangu mimi utakuwa ni nje, sio ule wa ndani. Sio, unaelewa sawa sawa eh? Utakuwa ni nje, sio wa ndani. Mtu anayetumika kwenye hii madhabahu hapa, ukimtoa hapa, utumishi wake utakuwa sio hapa, utakuwa ni kule kuelekea hapa. Ni tofauti. Manake akiwa kule nguvu inatakiwa kubwa sana, tofauti na akiwa hapa. Akiwa hapa nguvu inahitajika ya kawaida, ila akiwa kule inatakiwa nguvu ya ziada. Akiwa kule pia kuna mambo mengine yanamsonga tofauti na akiwa hapa. Ni ngapi Mungu ameongea na sisi na tukachukuliaga kawaida. Umekaa nyumbani kwako, umekaa hivi, unaona kabisa mbona kama unaona mchungaji anang'atwa na nyoka. Unasema naota tu, vitu vingine hivi vya kupita tu vya kishetani, pepo shindwa kwa jina la Yesu. We tulia. Jaribu kujiuliza swali, kwa nini naona mchungaji anakimbizwa na nyoka? Huyu nyoka yuko wapi? Nyoka wa aina gani? Alafu tulizana. Unapotulia utaelewa nini kinachoendelea, na itakuwa rahisi kuweza kuishughulikia hiyo vita kwenye ulimwengu wa roho, ili kumfanya kuhani wako ama mchungaji ambaye Mungu amemweka mbele yako asidhurike akaingia katika jaribu ambalo mwisho wa siku wewe pia utapigika. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa? Okay. Lango lingine, neno. Lango la tatu, neno. Neno. Mimi napenda kutumia mifano yangu, so Mungu alinipa mifano mingi sana na alinipitisha sehemu nyingi sana. Nafikiri alinipitisha kote huko ili kwamba hata angalau ninapokuwa namfundisha mtu ajue, aha, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi, kumbe iko hivi. Ndio maana mimi sinaga mifano ya watu na ya kwangu peke yangu. Neno, huu ni mlango wa kupitisha mawazo ya Mungu kuja kwetu na kutupatia nguvu za kiroho ili tuweze kumsaidia, ili tuweze kumshinda adui. Huu ni mlango wa kupitisha mawazo ya Mungu kuja kwetu na kutupatia nguvu za kiroho ili ituwezeshe ama tuweze kusaidiwa kumshinda adui. Neno. Neno. Ukisoma Yohana 1:1 na ile 4 inasema namna hii. Inasema hivi: hapo mwanzo palikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alifanyaje? Alikuja kwetu. Okay, na mstari wa 4 anasema hivi, pasipo neno hakukufanyika chochote kitu kilichowezekanika kufanyika. Okay. Ni mara ngapi liliachiliwa neno juu ya madhabahu kukuelekea wewe, ama liliachiliwa neno kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu kukuelekea wewe, alafu wewe ukachukua lile neno ukalichukulia neno la kawaida sana, alafu baadaye ukaanza kupitia mambo magumu sana? Kumbuka, bila neno hakuna kinachowezekanika kufanyika. Ngoja nikwambie kitu, hata Mungu wakati anaumba mbingu na nchi alitumia neno. Ndio maana mimi vita ya ngumi kwangu ni nyepesi sana, ila vita ya maneno siingii.
Kwa sababu anaweza kawa anayeleta vita ya maneno na mimi yuko kwenye nafasi. Akiwa kwenye nafasi unategemea nini? Nimefundisha hapa kwamba mtu anajua kusudi lake na anajua nafasi yake. Niliwapa mfano. Kwani wakati namwambia babangu mkubwa naenda shule, nikirudi ujafa na kuua mwenyewe, nilikuwa kwenye nafasi yangu na nilitumia neno. Na ndio maana mimi mpaka leo kwenye familia yangu hakuna anayethubutu kuninunulia mdomo mpaka leo hii. Yaani hata leo hii watu kuuliza hivi huyu jamaa yuko wapi, hawaulizi. Kwa nini? Wanasema unaweza ukauliza ukakuta umeuliza vibaya, alafu akakujibu vibaya, akakujibu vibaya yatakukuta aliyomkuta fulani. Kumbe hapana, yule alimkuta kwa sababu mimi nilikuwa kwenye nafasi na yeye alikuwa kwenye nafasi yake. Kwa neno lililotoka kwangu lilifyatuka kwenda kupiga kwenye nafasi yake, na Mungu akamkuta yuko nje ya nafasi, ndio maana alipigika. Sasa mara nyingi neno linapoachiliwa unapaswa ujifunze kuwa na utulivu sana wa kulisikiliza neno linaloachiliwa kuja kwako. Ndio maana nawapendaga kuambiaga watu, unapoingia kwenye ibada, kuanzia neno la kwanza linalotamkwa mpaka neno la mwisho linalotamkwa, hapo katikati katika maneno yote kuna neno moja ni la kwako, na linaweza kuwa ni la kwako peke yako, sio la mtu mwingine. Kwa sababu Roho Mtakatifu anatumia hilo ili kukutoa mahali fulani ambako wewe umekwama. Anakutoa mahali fulani ambako anaona kabisa hapa huwezi kuchomoka. Nimeongea na wewe kwa ndoto, kichwa yako hainielewi. Nimeongea na wewe kwa maono, kichwa yako hainielewi. Basi nimekuja kwako kwa njia ya neno. Hasa kama na hapo tena uelewi, unategemea nini kitakachotokea? Ndio tunabaki tunamlaumu Mungu, tunamlalamikia Mungu, tunamshutumu Mungu. Okay, Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5. Wakorintho wa pili 10 mstari wa 5 anasema namna hii: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu naomba nitarudia. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa kupitia neno tuna uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho, na katika kuingia kwenye ulimwengu wa roho, kila cha kwetu ambacho kimefungwa katika giza tunaweza kutamka kikaachiliwa, kikawa cha kwetu. Hii ni mbinu ya Roho Mtakatifu aliachilia ndani yetu, kwamba vya kwako vilivyotekwa nyara ukitamka tu kwa neno vinaachiliwa na kuwa vya kwako. Roho Mtakatifu alitupa hiyo mbinu na lazima tuitumie. Sio kwamba neno limeachiliwa tu liachiliwe kwa ajili ya sisi, lakini hata pia sisi tuna uwezo wa kuliachilia neno likafungua vya kwetu. Ndio maana tulipewa mamlaka ya kwamba tutakachokifunga duniani kitafungwa na mbinguni, tukikifungua duniani tutafungua na mbinguni. Alisema kwa funguo au kwa neno? Ni kwa neno. Hivi ni vitu ambavyo Roho Mtakatifu anapenda kuvitumia kwa sababu anajua katika kuvitumia hivi vitu vitamfanya huyu mtu ambaye yeye alimweka kwa kusudi lake akapata kwenda kulitimiliza na kuliishi hilo kusudi. Baraka zako ziweze kuachiliwa. Haziwezi kuachiliwa tu, lazima kuna kanuni lazima uzizingatie, kuna utaratibu ambao lazima uufuate, kuna wajibu ambao lazima ufanye. Ni mara ngapi tumekuwa wazito kuachilia neno kutaka vya kwetu? Mara ngapi? Na Roho Mtakatifu ameshaachilia kwako, una mamlaka ya kusema na vikawa, na huwezi kusema. Yeye anasema kwa ajili yako, na wewe lazima useme pia kwa ajili yako. So Roho Mtakatifu anaposema kwa ajili yako, unaposikia neno limeachiliwa juu ya madhabahu au neno limeachiliwa na mtu fulani kukuelekea wewe, na wewe pia unatakiwa uachilie neno ambalo sasa litaenda kuthibitisha vile vitu viwe halisi vya kwako, visibaki rohoni. Vitu vingi vya watu vimebaki katika ulimwengu wa roho, viko huko vimefungwa. Utajiri wa watu wengi umekaa katika ulimwengu wa roho, hauwezi kuachiliwa kwa sababu hatujafuata kanuni za Roho Mtakatifu ambazo anataka tuzifuate ili tuweze kuchukua vitu vyetu. Tunaenda sawa sawa? Okay. Isaya 55:10-11. Isaya 55:10-11. Fikiri tulitumia kama andiko la Isaya 55:10-11. Maana Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuchipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu. Halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hii ni ahadi ya Mungu kwetu. Hii ni ahadi ya Mungu kwetu ya kwamba neno la kwake, yaani kile anachokisema kwamba unasikia kabisa hiki kitu ni cha kwangu, ili neno ni la kwangu moja kwa moja. Anatuhakikishia ya kwamba halitarudi bure bila kutimiza mashauri yake. Sawa, halitarudi bila kutimiza mashauri yake. Swali langu linakuja, mbona kuna mashauri ambayo tunaona hayajatimia na neno tulishalipata? Maana yake ni kwamba na sisi pia tuna wajibu wa kutamka neno ili vya kwetu viachiliwe. Haviwezi kuachiliwa tu. Okay, Mungu anaachilia mvua kwenye ardhi. Usipolima na kupanda unapata wapi chakula? So maana Mungu jinsi alivyo, anataka yeye afanye na wewe ufanye. Sio yeye afanye tu, afanye tu wewe usifanye. Hawezi kukubariki. Lazima na wewe ufanye. Tunaenda sawa sawa? Okay. Kipengele kingine ama mlango mwingine, madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ni pahali ambapo Mungu ana kawaida ya kukutana na watu wake. Madhabahu ni pahali ambapo Mungu ana kawaida ya kukutana na watu wake ili kuachilia yale ya kwake ya rohoni na kupokea yale ya mwilini ya watu ili kuyashughulikia. Madhabahu ni pahali ambapo Mungu ana kawaida ya kukutana na watu wake ili kuachilia yale ya kwake ya rohoni na kupokea yale ya mwilini ya watu wake ili kuyashughulikia. Mwanzo 8 mstari wa 20 na 22. Mwanzo 8 mstari wa 20 na 22. Mwanzo 8 mstari wa 20 na 22 anasema namna hii: Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Yaani baada ya Nuhu kumjengea Mungu madhabahu, madhabahu kwa kanuni na utaratibu huwa sheria ya kwanza ya madhabahu ni kuinuliwa sadaka juu yake. Tuko pamoja eh? Sheria na kanuni na taratibu za madhabahu ni kuinuliwa sadaka juu yake. Hiyo ni kanuni. Sisi wa kiroho upande wa Mungu, hiyo kanuni huwaga hatuizingatii. Ila ukienda kwa kiroho upande wa pili, wanajua kuizingatia vizuri sana. Kwa mfano, mimi ni Mchaga. Saa hizi ndugu zangu wote wote kama Waebrania wameenda kuhesabiwa wote. Kwa hiyo walioko mjini ni wachache sana. Saa hii huu ndio msimu sasa wa kuinua sadaka juu ya madhabahu. Tuko pamoja? Sio kwa Mungu huyu tunayemwabudu tulioko kwa ajili yake hapa ndani. Kwa miungu ile ya Wachaga kule Uchagani. Tunaenda pamoja? Kwa sababu wanajua ya kwamba lazima una mahali popote penye madhabahu lazima painuliwe sadaka. Kwa maana unapoinua sadaka juu ya madhabahu, unamfanya Mungu wa madhabahu kuachilia agano ama patano kati ya wewe na mtoa sadaka juu ya madhabahu. Na ndio maana unaona Mungu alipiga nchi, Nuhu anatengeneza madhabahu, anaweka sadaka juu ya madhabahu. Mungu anamwambia hivi, Mungu anamwambia hivi katika roho, Mungu anamwambia hivi, sitaipiga tena nchi wala chochote kilichoko ndani yake. Katika kila majira na nyakati yatakuwa vivyo hivyo kama ilivyoamriwa. Akamalizana naye hapo. Kirahisi tu. Mungu akajitega kwa maneno yake mwenyewe. Okay, ni mara ngapi tumekuwa tayari kumtega Roho Mtakatifu kwa maneno yake mwenyewe baada ya kulisikia neno kwamba limetoka juu ya madhabahu Kwa ajili yako, alafu wewe ukamwambia Mungu, kwa kuwa ili neno limetoka juu ya madhabahu kwa ajili yangu, na mimi naliinulia sadaka ili neno, ili neno lililoachiliwa juu ya madhabahu, madhabahu ikaseme kwa ajili ya mimi. Mara ngapi? Ngapi? Naam. Kwa sababu ulimwengu wa roho unapoachilia taarifa kutokea kwenye madhabahu au kutokea kwenye nini au kutokea kwenye ndoto au kwenye maono, ni lazima kuna kanuni za kuzingatia. Nataka tuende kwenye hizo kanuni. Moja ya kanuni ya kuzingatia, unapopata taarifa aidha imeachiliwa juu ya madhabahu ama imeachiliwa kwa neno ama imeachiliwa kwa ndoto ama imeachiliwa kwa maono, inakupasa wewe kutimiza nadhiri ambayo uliiweka baada ya kupokea ile taarifa. Okay, umekaa, neno limeachiliwa juu ya madhabahu, ukasema Mungu, hili neno ni la kwangu kabisa, ya kwamba huu mwaka 2025 unaoingia, hakika yake lile kusudi lako nitaliishi na kulitimiliza, na zile baraka ulizozikusudia zitakuwa za kwangu, nami nitakapoanza kuliishi lile kusudi, hakika yake nitakuinulia wewe dhabihu, nitakutolea sadaka. Haya, sawa. Hapo 2025 inaingia pa, yani ile inaingia tu hivi na baraka inaingia hapo hapo. Tukuulize vipi kuhusu ile nadhiri? Tunakutana nayo 2026. Ndio tunakuuliza vipi ile nadhiri? Alafu unategemea 2026 madhabahu itaachilia tena neno jingine, uweke tena ahadi nyingine tena. Hauwezi. Roho Mtakatifu hayupo hivyo. Kuna mahali lazima atakupiga pini kwamba hapa huwezi kwenda. Kwa nini? Timiza kwanza nadhiri ulizoziweka pale niliposema na wewe siku ya kwanza. Okay. Kumbukumbu la Torati 23, 21, 23, hapo utanielewa. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 mpaka 23 anasema namna hii: utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya. Yaliyotoka mdomoni mwako yashike kuyafanya. Kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Roho Mtakatifu amesema na wewe kwenye ndoto. Roho Mtakatifu amesema na wewe kupitia neno, amesema na wewe kupitia madhabahu, amesema na wewe kupitia maono. Baada ya kusema tu na wewe ukamwambia, hii ndoto niliyoiota, hiki kitu kimejirudia mara ya pili, hiki kitu ni cha kwangu. Hiki kitu kikienda kutimia, siku kikitimia hiki kitu ambacho Mungu umesema na mimi kwenye ndoto mara mbili mbili, Mungu nitafanya kitu fulani. Sawa, umemaliza kusema. Saa na majira na nyakati vinapita, vinaenda, siku zinapita, zinaenda. Roho Mtakatifu anakaa kimya na huwa akukumbushi. Kwa nini akukumbushi? Ilikuwa jukumu lako, ulijifunga kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Ndio maana hawezi kukukumbusha. Na ndio maana watu wanasahau sana nadhiri wanazowekaga. Ndio maana napendaga kuwaambia watu hivi, unapoona unaweka nadhiri, chukua diary yako, andika leo tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani, saa fulani, dakika fulani, siku fulani, sehemu fulani, Roho Mtakatifu amesema na mimi kitu fulani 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 na fulani na fulani, nami naahidi ya kwamba atakapofanya haya katika ulimwengu wa nyama na damu, nayo yakathibitika na kutimilika, nitafanya A B C D E F G. Roho Mtakatifu unikumbushe, ikiwa mimi hili jambo litakapotimia, alafu saa hiyo katika kutimia kwake nitakuwa mimi sina uwezo wa kuyatimiliza, watoto wangu na watimilize. Weka hapo. Mzee mmoja aliponea chupu chupu namna hii. Yule mzee amefanyiwa kila maombi. Mungu akasema hivi, maombi mnayoyaomba juu ya huyu mzee hayana majibu. Ndio kumwambia Mungu, tunaungama sasa kwa ajili yake, tusaidie tujue nini kinachomfunga. Akasema huyu mzee aliweka nadhiri kwangu kwamba nikimpatia uzao wa namna fulani atanipatia hiki na hiki na hiki na hiki, na mimi nikampatia ule uzao.
Ule uzao umeshafika, umekuwa mtu mzima. Ule uzao unatakiwa uende wenyewe na wenyewe pia uende ukawe na familia yake na mji wake. Yeye ananitaka mimi nifanye kitu kwa ajili ya huyu mtoto, wakati huyu mtoto wakati ananiomba aliniambia atanipa kitu. Acha. Lakini hakutokea kwanza, ila baadaye ndo akaja akamtengeneza katika udongo. Kwa kila kitu kina asili ya kuanzia rohoni. Na kama kila kitu kina asili ya kuanzia rohoni, unapaswa kujua ya kwamba Roho Mtakatifu anahusika kwa 100% kwenye hicho kitu kinachoanzia rohoni, kwa sababu yeye ni roho. Tuko pamoja? Okay, lango la kwanza. Lango la kwanza. Kwa sababu nataka niende kwa spidi kidogo. Lango la kwanza, ndoto. Ndoto. Habakuki 2:2-3. Habakuki 2:2-3. Anasema namna hii, Habakuki 2:2-3 anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, yaani ndoto, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Maana njozi hii, yaani hii ndoto, bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kuufikilia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Okay. Roho Mtakatifu huwa anapenda kusema na watu kwa kutumia lango linaloitwa ndoto. Kitabu cha Habakuki kinatuambia ya kwamba unapoiota ndoto ama Roho Mtakatifu anaposema na wewe kwa kupitia lango linaloitwa ndoto, unapaswa kuandika ile ndoto. Lengo la kuiandika ni kwamba katika wakati na majira na saa zilizoamriwa inapokuja kutokea, ujue dhahiri ya kwamba Roho Mtakatifu alikwisha kukuambia kwa habari ya lile jambo. So, ndoto ni lango linalotumiwa na ulimwengu wa roho ili kumpatia mtu taarifa za mambo yanayoendelea rohoni na yale yatakayokuja kutokea mwilini. Sasa kawaida ya sisi Wakristo wengi, tukishaota ndoto usiku, tukiamka asubuhi tunasema ile ilikuwa ni ndoto tu. Kuna ndoto aina tatu. Aina ya kwanza ya ndoto ni ndoto ambayo Roho Mtakatifu anakujulisha yale yajayo ama yale yakupasayo kuyafanya. Aina ya pili ya ndoto ni ndoto ambayo tunasema inatokana na uchovu tu wa kibinadamu. Aina ya tatu ya ndoto inatokana na mifumo ya utawala katika ulimwengu wa roho wa giza, kutokana na kwamba wao wanatumia mlango wa ndoto kukupa taarifa fulani fulani za kukupeleka nje ya kusudi ambalo Mungu ametaka ukaliishi. Sasa ni lazima ujue kwamba aha, hii ndoto niliyoiota hii ni ya aina gani na hii ni ya aina gani. Ndio maana tunasema unapaswa kuiandika. Ndoto ambayo ni Mungu amesema na wewe kwa kupitia Roho wake Mtakatifu, kwa kawaida ina tabia ya kujirudia mpaka kufikia mara tatu. Na kwa katika namna ya kujirudia, haijirudii kama ulivyoiona mara ya kwanza, ila utakapoota mara ya pili utasema mbona niliwahi kuota ndoto kama hii? Huwa zinakuwa so ndoto ni inakuja kwa mfano wa fumbo. Kwa hiyo utaliona fumbo jingine lenye kama namna ya kufumbua fumbo la kwanza. Ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu kuna kitu anakuambia. Alafu litakuja fumbo lingine la tatu ambalo linafumbua fumbo la pili na fumbo la kwanza. Usipuuzie hicho kitu kwa sababu ni Roho Mtakatifu anasema na wewe wazi wazi. Na haya anayokuambia Roho Mtakatifu, jihakikishie ya kwamba yatakwenda kutokea katika ulimwengu wa nyama na damu, yaani katika uhalisia unaoishi wewe wa nyama na damu. Ama inaweza kuwa ni kwa habari ya mtu aliyekuwa anakupa taarifa zake. Kwa hiyo jithibitishie ya kuwa iko kitu kitaenda kutokea kwa huyo mtu kama vile ambavyo Roho Mtakatifu alisema na wewe kwa kupitia mlango unaoitwa ndoto. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 11. Nafikiri nikitumia hii utanielewa vizuri zaidi. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 11. Uione ndoto namna inavyofanya kazi. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 11 anasema namna hii. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mganda shambani. Hii ni ndoto ya kwanza.
Kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikiinamia mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Manake ndugu zake walielewa tafsiri ya ndoto ya kwanza. Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Jua ni baba yake, mwezi ni mama yake, nyota 11 ni kaka zake 11, yeye alikuwa wa 12. Tuko pamoja? Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Kwa sababu baba yake alielewa tafsiri ya ndoto ya pili, yani kwamba mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukuinamia wewe. Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudie hata nchi? 11, ndugu zake wakamuhusudu, bali baba yake akalihifadhi lile neno. Wakati Yusufu anaota hizi ndoto alikuwa bado ni mtoto mdogo sana. Na alipokuwa akiota hizi ndoto, yeye alikuwa akipeleka taarifa kwa ndugu zake, taarifa kwa baba yake ya kwamba anaota ndoto za aina fulani fulani. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anasema na Yusufu ya kwamba katika majira yasiyojulikana kwa wakati wake na katika saa yake, yatakapotimia hayo majira, wewe utakuwa mkuu juu ya ndugu zako, na si ndugu zako tu, hata juu ya baba yako na mama yako. Ni mara ngapi tunaotaga ndoto na tunapuuzia, na inajirudia inajirudia. Linapokuja kutokea bomu kwenye ulimwengu wa nyama na damu, unaanza kusema niliwahi kuonaga kitu kama hiki. Sasa ulifanya nini? Ulifanya nini? Ulifanya nini? Okay. Samueli wa kwanza 3:4 mpaka 14. Samueli wa kwanza 3:4 mpaka 14. Samueli wa kwanza 3:4 mpaka 14. Anasema, nitasoma mistari michache tu. Basi wakati huo Bwana akamuita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akisema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Eli akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Naruka mpaka mstari wa 10. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza. Samueli akasema, ndipo Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Samueli anapokea taarifa katika ulimwengu wa roho kwa kupitia Roho Mtakatifu, akimpa taarifa ya mambo yatakayoenda kutokea kwenye malango ya nyumba ya Eli. Na ndivyo hivyo leo hii hata wewe Mungu anavyoweza kupitisha taarifa kwako ambazo hizo taarifa zinakuwa zinamlenga mtu fulani. Hasa zile taarifa zinapoachiliwa kumlenga mtu fulani, ni lazima wewe urudi kwa Mungu na kumwambia, je, nifanye nini? Kuna ndoto nyingine ambazo tunasema kwa kawaida unapoenda mbele za Mungu na kumsihi arehemu juu ya kile alichosema anaenda kukifanya, huwa anarehemu. Kuna aina ya ndoto hata umwambie arehemu, harehemu. Kwa mfano hii ya Eli. Hii ya Eli, Mungu alikuja kumwambia tu Samueli kwamba ninaenda kulitimiliza neno langu basi. Kwa sasa unapoota ndoto usiichukulie kikawaida kawaida. Unapoota ndoto, watu wengine wakiota ndoto huwa anatafuta mtu fulani anaenda kumuuliza, hivi nitafsirie hii ndoto nini maana yake? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mungu anaongea na kila mtu kulingana na viwango vya huyo mtu. Mungu anaongea na kila mtu kwa tafsiri ya huyo mtu. Kwa kuwa Mungu anaongea na kila mtu kulingana na tafsiri ya huyo mtu na kulingana na kiwango cha huyo mtu, tafsiri ya ndoto ya kwako ulivyoiota wewe na tafsiri ya ndoto nitakavyoiota mimi ni vitu viwili tofauti.
Ni lazima mtu anayekutafsiria ndoto awe uhakikishe ya kwamba amesimama sawasawa katika kufuata miongozo ya Roho Mtakatifu kukutafsiria ndoto. Kama vile unavyoona Danieli anatafsiri ndoto ya Nebukadreza. Sasa kuna mtu anaota ndoto alafu anaingia Google, anaandika pale Google, hivi nini maana ukiota ndoto ni unakimbizwa na nyoka? Sasa yeye atakupa tafsiri yake yeye. Lakini je, anatumia muongozo halisi wa Roho Mtakatifu sawasawa na tafsiri halisi ya Roho alichokuwa anasema na wewe? So mimi mwenyewe utakaponifuata ukaniambia nimeota ndoto A B C D E F G, huwa najaribu kunyamaza kwanza kwa dakika moja. Alafu namuuliza Roho Mtakatifu, nini maana ya ndoto hii kwa huyu mtu? Nini maana ya ndoto hii kwa huyu mtu? Maana yake ni kwamba natafuta muongozo wa Roho Mtakatifu aniambie alichokuwa anakuambia wewe, ili kuwe kuna mawasiliano kati ya Roho Mtakatifu aliyesema na wewe aseme na mimi, alafu mimi ndo nikwambie majibu. Si kama unaelewa sawa sawa? Na ndio maana wakati Farao anaota ndoto kwenye ile Mwanzo wa 40, anaota ndoto ya wale ng'ombe 7 ambao wameshiba, alafu tena 7 ambao wamekonda. Angalia, anaambiwa kuna kijana mmoja aliwahi kutafsiri ndoto na ikawa vivyo hivyo, hebu tumtafute. Yule kijana alichokifanya yeye ambaye ni Yusufu, alitafuta kwanza muongozo wa Roho Mtakatifu. Je, unasema nini juu ya mfalme? Ndipo Roho Mtakatifu anamfunulia ya kwamba ninachomwambia, namwambia kwa habari ya miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa. Hicho ndicho ninachomwambia. Kwa akamuuliza Mungu, sasa nifanye nini? Na ndio maana angalia Roho Mtakatifu anachofanya kwa Yusufu. Anamwambia, mwambie mfalme hivi, ajitafutie mtu mwenye hekima atakayeweza kusimama katika nafasi, ili hii miaka 7 ya shibe chakula kitakapopatikana kiweze kuhifadhiwa, ili miaka 7 ya njaa itakapokuja tusiwe na njaa katika nchi. Ndio Farao akasema, wewe tupate wapi mwingine mwenye hekima kama wewe? Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo ulimwengu wa roho unavyosema na mtu. Ukiona hauoti ndoto, ndugu yangu, we ni jani ambalo liko kwenye mti na limeshakauka, unatakiwa udondoke. Maanake kama huoti ndoto, maanake ni kwamba taarifa kwako katika ulimwengu wa roho, maana yake mawasiliano ya wewe na mbingu hayapo, yamekufa. Usisikitike, nasema hivi, kama hauoti ndoto, maana yake mawasiliano ya kwako wewe na mbingu yamekufa. Ni lazima mtu ambaye yuko hai apate taarifa katika ulimwengu wa roho unaoitwa ndoto, kwa maana Roho Mtakatifu anatumia lango hilo kutoa taarifa za mwenendo wa maisha ya huyu mtu, mwenendo wa maisha ya pale yalipo, mwenendo wa maisha ya kazi yake, mwenendo wa maisha ya kila kitu ambacho kinaendelea kwenye maisha yake na maisha ya wale wanaomzunguka. Hiyo ni kawaida. Kwa kama huoti ndoto, hiyo ni shughuli nyingine, ni kesi nyingine. Hiyo ni kesi nyingine. Na unapoota ndoto unapaswa utafute diary yako. Unapotoka tu usiku kwenye kuota ile ndoto, jambo la kwanza mshukuru Mungu kwa ajili ya ile ndoto. Jambo la pili, iandike ile ndoto. Jambo la tatu, iombee ile ndoto. Kama ni mapenzi ya Mungu sawa sawa na kile ambacho umekiona kikathibitike na kutimilika. Ila kama ni mipango ya adui kuinua vita fulani juu yako na kisasi fulani juu yako, Mungu aingilie kati na kubatilisha. Lazima uandike na kufundisha. Mimi hii simu yangu kuna faili nikiingia kuna ndoto ambazo hazipungui 100 au 200 humu. Ndio maana mimi simu yangu ikiharibika siuzi wala situpi, kwa sababu kuna mafaili mengine hayahami. Nina diary zimejaa ndoto nyingi mno, na kila ndoto inapotimia nakumbukaga, nikishaona kitu nakumbuka hii niliwahi kuiota ndoto, nitaitafuta kwenye kila diary mpaka nikishaipata naweka tiki kwamba hii tayari imepita. Ni kanuni niliyojiwekea. Kwa nini? Kwa sababu najua Roho Mtakatifu anatumia mlango huo kusema na mimi, na anatumia mlango huo pia kusema na wewe. Ndio maana nikakwambia kama huoti ndoto kuna mahali pana shida. Lango la pili, maono. Lango la pili, maono. Maono ni lango la kimbingu lenye tabia ya kumhamisha mtu kutoka katika ulimwengu huu wa mwili na nyama na kumpeleka katika ulimwengu wa roho. Maono ni lango la kimbingu lenye tabia ya kumhamisha mtu Kutoka katika ulimwengu huu wa nyama na damu ama mwili na nyama na kumpeleka katika ulimwengu wa roho. Dhumuni lake ni kumpatia taarifa za mambo yatakayokwenda kutokea mwilini ama yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Dhumuni lake ni kumpatia taarifa ya mambo yatakayokwenda kutokea mwilini au yale yanayoendelea katika ulimwengu wa roho. Kutoka 3:1-5. Kitabu cha Kutoka 3:1-5. Kutoka 3:1-5 anasema namna hii. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Umekaa hapo ulivyokaa namna hiyo hiyo, lakini macho yako yanaona kitu tofauti na kile ambacho sisi tunakiona. Hayo ndio maono. Maana yake ni kwamba unakuwa unahamishwa. Ukisoma Ezekieli ameeleza vizuri namna ambavyo alikuwa amekaa pale madhabahuni na wale wazee, alafu yeye akahamishwa akaenda kuonyeshwa madudu yaliyokuwa yanaendelea kule madhabahuni yanayopelekea Mungu amefunga baraka za wana wa Israeli, lakini yuko katikati ya wale wazee na wamekaa pamoja, lakini yeye hayuko pale. Ni mara nyingi hii kitu huwaga inatutokea, lakini huwaga hatujui kwa sababu ya kukosa utulivu wa ndani. Utakapokuwa na utulivu wa ndani, maono yatakapokuja kwako ni rahisi sana kuweza kujua. Ndio maana kuna saa mtu anakaa hivi anakuambia kama naona, mbona kama naona kitu fulani. Sio mbona kama naona kitu fulani. Maana ni kwamba wewe tayari umeshahamishwa, hauko pamoja na sisi. Maana Mungu anakupeleka katika ulimwengu wa roho ukaone yale yanayoendelea ama yale ambayo ndani ya muda mfupi sana yatatokea. Tunaenda pamoja? Naam. Okay, tuangalie Ezekieli 8:1 mpaka 18. Sitasoma mistari yote, tagusa tu mistari michache ili upate picha. Ili upate picha. Kitabu cha Ezekiel 8 mstari wa kwanza mpaka wa 18, nitasoma michache. Ikawa katika mwaka wa sita, mwezi wa sita, siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao walikuwa wamekaa mbele yangu. Mkono wa Bwana Mungu ukaniangukia huko. Ndipo nikaangalia na tazama, kana kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kana kwamba ni mfano wa mwangaza, kama rangi ya kaharabu. Naye akanyoosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele na kichwa changu, za kichwa changu. Nayo roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini. Hiyo mistari mingine utaendelea nayo. Nataka nikupe tu picha kwamba wakati mwingine unaweza ukawa umekaa nyumbani, lakini ukatolewa nyumbani, ukapelekwa mahali fulani, ukaonyeshwa taarifa zinazoendelea pale. Okay, nikupe mfano utaelewa. Wakati fulani nilikuwa nafanya huduma pale kanisani. Tulikuwa kwenye kikundi cha ile timu ya wana maombi na maombezi. Nimekaa nyumbani, ninaona pale kanisani, pale gorofani, pale juu watu wamekaa na wananisema mimi, na ninawaona na nimekaa nyumbani. Nikasema kwani hawa watu wanasema juu ya nini? Nikaletewa taarifa wanachokisema. Kwa nikaoga haraka sana.
Nikamaliza, nikaondoka, nikaenda kanisani. Kwa moja kwa moja, hata aliyekuwa ananisimamisha nilikuwa namkatalia, nilikuwa namwambia subiri kidogo, nataka niingie kwanza kule kanisani. Kwa nilipanda ngazi moja kwa moja mpaka kwenye kile kikao na nikakuta. Nikawaambia Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyeweza kujibu. So wote walishtuka. Alafu nikawauliza mbona mmeshtuka? Endeleeni na kikao. Alafu nikatoka anakatika mtoto wake fulani ambaye mnaona ndo ameandikwa hapa kwamba alimwambia Mungu, ukinipa huu uzao mimi ninakupa hiki. Wakasema tunachanga hiyo hela, ikachangwa. Ikamaliza kuchangwa na alisema ataipeleka madhabahu gani? Ikapelekwa kwenye ile madhabahu. Inafika kwenye madhabahu, mchungaji anaambiwa, bwana mchungaji, kuna hii sadaka huyu mtu aliwekaga nadhiri kwa Mungu miaka kadha wa kadha imepita, hii hapa. Akasema yeye, akaambiwa pokea hii sadaka, ni nadhiri ya mtu anakatika sasa hivi. Akaipokea ile sadaka, akaambia Mungu tunakushukuru kwa ajili ya huyu mtu. Alinyanyuka. Alinyanyuka ni mzima mpaka ninavyoongea na wewe sasa hivi. Sasa nikuulize swali, angelikuwa hajaandika na kama Mungu angeamua tu kukomaa na kusema kwamba si alijifunga kwa maneno yake, nini kingetokea? Wakati mwingine Roho Mtakatifu anapoongea na sisi tusio wepesi sana kutoa ahadi ya haraka. Tusio wepesi sana kutoa ahadi ya haraka kama tunajua hatuwezi kutimiza. Usio mwepesi. Mimi nilijifunza baada ya hapo, huwaga naandika. Na kule chini naandika, kama nimekufa leo watoto wangu mtimize hii nadhiri ya Mungu, mtimize. Msipotimiza itawala. Naandika kule chini. Kama leo sipo, Roho Mtakatifu sawa, Bwana ameshanitwaa, haina shida. Watoto wangu watakuja, watafungua madaftari, watakuta baba aliandika A B C D F G. Okay. Kwa hiyo tusipotimiza hii nadhiri tuna dedi. Na nyinyi mna dedi hivyo hivyo. Kwa sababu ni swala Mungu alisema na mimi, na mimi nikamwahidi kumpa kitu na sikuweza kumpa kwa wakati na majira yaliyoamriwa. Sasa nyinyi mliopo toeni. Kwa na wafunga, kwa sababu nadhiri inapofunga inifunge peke yangu. Ni dhambi ambayo itatembea vizazi vinne. Sasa si bora hata kizazi cha tatu kije kitimize sasa, ili kizazi kingine kimoja kisije kikafa. Tuko pamoja? Tunaenda sawa sawa? Nadhiri inampatia Mungu nafasi ya kufunga agano na wewe kwa habari ya mambo ya rohoni. Kwa unapomwambia Mungu unaposema tu mimi naweka nadhiri, pale pale Mungu anachofanya anafunga agano na wewe. Wewe ambaye ndio umeweka nadhiri. Waamuzi 12:1 mpaka 7. Waamuzi 12:1 mpaka 7 inasema namna hii. Waamuzi 12:1 mpaka 7 anasema, kisha watu wa Efraim walikutana pamoja na kupita kwenda upande wa kaskazini, wakamwambia Yefta, kwa nini wewe kuvuka kwenda kupigana na wana wa Amoni, nawe hukutuita sisi kwenda pamoja nawe? Tutaipiga moto nyumba yako juu yako. Yefta akamwambia, mimi na watu wangu tulikuwa na matata makubwa na wana wa Amoni, nami hapo nilipowaita ninyi hamkuniokoa na mikono yao. Nami nilipoona ya kuwa ninyi hamniokoi, niliuhatarisha uhai wangu na kuvuka ili nipigane na wana wa Amoni. Bwana naye akawatia mkononi mwangu. Basi kwa nini ninyi kunijia hivi leo kutaka kupigana nami? Ndipo Yefta akawakutanisha watu wote wa Gileadi na kupigana na Efraimu, na hao watu wa Gileadi wakawapiga Efraimu, kwa sababu walisema, ninyi wa Gileadi ni watoto mliotoroka Efraimu, mnaokaa kati ya Efraimu na kati ya Manase. Nao wa Gileadi wakavishika vivuko vya Yordan kinyume cha hao wa Efraimu. Kisha ilikuwa hapo watoro walitoroka Efraimu, mmojawapo aliposema, niache nivuke, hao watu wa Gileadi wakamwambia, je, wewe u Mwefraimu kwamba ulisema la? Ndipo wakamwambia, haya, tamka sasa neno hili, Shiboleth. Naye akasema Shiboleti, kwa maana hakuweza kufanya midomo yake kutamka neno hilo sawa sawa. Ndipo wakamshika na kumuua hapo penye vivuko vya Yordan. Basi wakaanguka wakati huo watu 42,000 wa Efraimu. Huyo Yefta akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 6. Ndipo akafa Yefta Mgileadi, akazikwa katika mji wa Gileadi mmojawapo. Baada yake huyo Ibzani wa Bethlehem akawa mwamuzi wa Israeli. Alikuwa na wana 30 na binti 30. Akawapeleka waende mahali pengine. Kisha akaleta wanawake 30 kutoka mahali pengine kwa ajili ya hao wana, akawa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 7. Huyo Ibza akafa akazikwa huko Bethlehem. Sorry, ni Waamuzi 12. No. Waamuzi 11:29 mpaka 40. Samahani. Ni Waamuzi 11:29 mpaka 40. 29 mpaka 40. Anasema namna hii. Ndipo roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yefta, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa na Gileadi, na kutoka hapo Mispa na Gileadi akapita kuwaendea wana wa Amon. Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amon ili kupigana nao. Tushuke twende kule mstari wa 36. Twende 35. Ikawa alipomuona no. 34. Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, ameshamaliza vita. Na tazama, binti yake akamtokea kumlaki. Kumbuka alisema nadhiri, chochote kitakachotoka cha kwanza kuja kunilaki nitakitoa kiwe sadaka ya kuteketezwa. Tuko pamoja? Anatoka binti yake. Tuko pamoja? Okay. Na matari na michezo. Naye alikuwa na mwanawe, naye alikuwa mwanawe pekee. Hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomuona akayararua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Binti yake akamwambia baba yangu, wewe kurejea nyuma. Binti yake akamwambia baba yangu, wewe umemfunulia Bwana kinywa chako, basi unifanyie sawasawa na hayo yaliyotoka kinywani mwako, kwa kuwa yeye Bwana amekulipia kisasi juu ya adui zako hao wana wa Amon. Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili, ili nipate kwenda mlimani na kuombolea uwanawali wangu mimi na wenzangu. Akamwambia, haya, enda. Akampeleka mbali muda wa miezi miwili, naye akaenda zake yeye na wenzie, akauombolea uwanawali wake huko mlimani. Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili akarudi kwa babaye aliye mtenda sawasawa na ile nadhiri yake aliyokuwa ameiweka, naye alikuwa hajamjua mtu mume. Kisha ikawa desturi katika Israeli. Roho Mtakatifu amesema na wewe. Baada ya kumaliza kusema na wewe, na wewe pia ukaweka nadhiri kwamba sasa na mimi ukinisaidia kushinda. So ndo alimwambia Mungu, alimwambia panda kapigane naye na utashinda. Na akamwambia na mimi nikishinda, kitakachotoka cha kwanza hiyo ni halali yako. Kwa hiyo ilibidi mtoto wake wa pekee amwangamize kwa mikono yake mwenyewe. Umeona ugumu wa nadhiri? Nadhiri ni kitu ambacho kiko katika roho, sio kitu cha katika mwili. Usichukulie ni katika mwili, ni katika roho. Ogopa sana mambo ambayo yamefungwa katika roho. Mambo yaliyofungwa katika roho, Roho Mtakatifu anahusika kwa 100%. Kwa ukisipotimiliza hilo shauri, maana yake ni kwamba wewe mwenyewe umejifungia vya kwako. Mara ngapi tunawekaga nadhiri kwa kujiachia tu? Ndio maana kuna msemo mmoja unasema hivi, ukiwa na furaha usiweke ahadi, ukiwa na hasira usiongee neno. Aliyesema ule msemo wa kukosea. Kwa sababu wakati unaweka nadhiri una furaha moyoni, unasema nitafanya hivi. My friend, saa inapofika ya kufanya kinakuwa ni kichungu kwenda kukifanya. Sasa usikubali ukakubali kutengeneza dhambi ambayo baadaye itakuwa sababu ya hao wengine. Okay, nataka niongeze speed ili nimalizie hapa. Mungu anapokuonyesha vitu katika ulimwengu wa roho, kitu kingine cha kufanya ambacho unapaswa kukifanya ni kumuinulia sadaka. Nadhiri na sadaka ni vitu viwili tofauti. Nadhiri na sadaka ni vitu viwili tofauti. Roho Mtakatifu anaposema na wewe aidha kwa neno ama juu ya madhabahu, ama amesema na wewe kwa sauti ya kwake fulani, ama kwa neno fulani, kwa namna yoyote ile ambayo amesema na wewe, unapaswa kumuinulia sadaka.
Unapoinua sadaka lengo lake ni nini? Ni kuruhusu sasa ulimwengu wa roho kuachilia ahadi na baraka zako kuja mwilini. Kwa unapotoa sadaka ni sawasawa na umepiga muhuri kile kitu ili kiwe halisi cha kwako. Kuna vitu vinaibiwa katika ulimwengu wa roho. Ngoja niwaambie, kuna vitu vinaibiwa katika ulimwengu wa roho na vinaibiwaga huko huko rohoni. Ngoja nikupe picha ya mfano wangu. Kwa ambao wamewahi kupita barabara ya Sam Nujoma kutoka Ubungo kwenda Mlimani City, ukitoka ni TCRA mbele kidogo kuna jengo fulani refu limejengwa kwenye miaka hii 2000, lakini lile jengo ni kama pacha, wanasema jengo la Aga Khan ambalo wamehamia Tigo sasa hivi. Ngoja nikwambie kitu. Ile ramani mimi niliichora 2005 na 6 sijui na 6 na 7 hapo nilichora ile ramani vile vile, sijawahi kumwambia mtu. Siku nilikuta lile jengo limeshasimama, tulikuwa kwenye gari, aliyekuwa anaendesha nikamwambia hebu paki pembeni. Akaniambia kuna nini? Nikamwambia wewe paki kwanza gari pembeni. Alafu nikalia sana. Nikamwambia Mungu, kwa nini kitu ambacho uliniletea katika roho nikakichora katika roho leo kimejengwa katika mwili bila mimi kuhusika? Kuna uhusiano gani? Ndio nikaambiwa huwa vitu vinaibiwa katika roho. Mpaka leo ile njia sipendi kupita, na nikipita sipendi kuangalia lile jengo. Kwa sababu ni vivyo hivyo nilivyochora. Jengo la kwanza litakuwa hapa, jengo la pili litakuwa hapa, na kutakuwa ukitoka jengo la kwanza unaweza kuingia na ukapita ukaja jengo la pili. Ndivyo nilivyochora, ndivyo ambacho kimejengwa. Sio kama unaelewa sawa sawa. Sasa maana yake ni kwamba mimi nilipoona ile taarifa nilipaswa niinue sadaka ya kufanya kwamba hicho kinachotakiwa kwenda kufanyika kiwe halisi, kiwe cha kwangu, sio cha mtu mwingine. Kwa sababu vile vitu wanachukua huko huko rohoni. Kwa sababu kumbuka ni mifumo ambayo yote inafanya kazi rohoni. Ndio maana ndoto, kioo cha ndoto ni kimoja tu, ni cha Mungu peke yake. Lakini shetani anatumiaga hicho hicho kukuonyesha taarifa. Hapo hapo anakuonyesha taarifa. Shetani hana kioo chake, kioo ni kimoja tu cha Mungu. Lakini naye pia ana access ya kupita na kukupa taarifa hapo hapo. Sasa kwa nini asiwe na access ya kuja kuiba vitu ambavyo tayari anaviona huko rohoni na ni vya kwako? Kuna utajiri mwingi, kuna heshima nyingi za watu zimeibiwa katika roho kwa sababu tumekosa maarifa ya kujua Roho Mtakatifu anachotuambia anapotuletea taarifa za rohoni. Watakuwa uinue sadaka. Kamwangalie vizuri Ibrahim kwenye ile Mwanzo 15. Nenda kasome Mwanzo 15 mstari wa kwanza mpaka wa 16 pale. Nenda kasome vizuri. Ibrahimu anaambiwa ninakupa wewe nchi hii. Angalia kitu Ibrahimu anamwambia Mungu, nitapataje kujua utanipa nchi? Anaambia nitolee sadaka. Ibrahimu anaenda kutoa sadaka. Baada ya Ibrahimu kutoa sadaka ndio unaona ile nchi Mungu anakuja kumwambia sasa uhalisia. Alimwambia tu nitakupa nchi hii, akaishia hapo. Alimwambia nitajuaje? Akamwambia nipe sadaka. Alipotoa sadaka, angalia kitu Mungu anakuja kumwambia. Anamwambia hivi, uzao wako utaenda utumwani miaka 400. Utateseka sana huko, lakini baadaye utarudi hapa na mali mingi. Wewe utakufa katika uzee ulio mwema. Anaendelea kumwambia kwa maana ule uovu wa Waamori na Wahiti na wanani haujatimia bado. Kwa hiyo hii nchi nimekupa kuanzia mpaka wa sehemu fulani mpaka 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 hapa ulipo. Alivyoinua tu sadaka, mambo ya rohoni yakahama rohoni yakaja mwilini, alafu yakawa ya kwake na uzao wake baada yake na vizazi hivyo baada yake pia. Ndio maana leo ile nchi ni ya Waisraeli. Hata Wapalestina walete kelele wanayoleta, wataondoka wote. Huwezi kukaa kwenye nchi ya watu. So Mpalestina pale alipewa na Mwingereza. Yeye Muisraeli anakuja na Biblia, anakuambia soma mipaka. Manake yeye anakuja rohoni, wewe unakuja mwilini. Nani atashinda? Lazima ashinde wa rohoni. Lazima uelewe hivyo vitu. Lazima uelewe hivyo vitu. Lazima uinulie Mungu sadaka. Angalia hata wakati Samsoni anaenda kuzaliwa. Baada ya yule mama kupewa taarifa akamwambia mume wake, walichofanya walimwambia yule malaika wa Bwana, ngoja tuandae chakula. Unajua nini maana ya kuandaa chakula? Yaani ngoja tutoe sadaka. Akamwambia mimi sili, hiyo sadaka yenu iwekeni hapo. Baada ya kuitoa ile sadaka, kilichokusudiwa kikazaliwa mwilini. Mambo ya kiroho yanataka hivyo, yana kanuni.
Yaani Roho Mtakatifu anapoongea na wewe usichekelee tu kwamba Roho Mtakatifu alishaniambia mimi sina shida. Wewe kuna vitu lazima uvizingatie na kuvifuatilia. Mojawapo ni kumuinulia sadaka. Kumuinulia sadaka. Sadaka ina tabia kufunga agano la umilele kati ya Mungu na mtoa sadaka na vizazi vyake. Sadaka ina hiyo tabia. Ndio maana tumeona kisa cha Nuhu kwenye ile Mwanzo 8 mstari wa 20 mpaka 22 pale Mungu anamwambia sitaipiga tena nchi. Sitapiga tena nchi. Na wakati nikitaka kupiga nchi kuna upinde utakaoinuka. Nikiona tu ule upinde nitakumbuka kwamba nilisema sitapiga nchi. Kwa ule upinde, ngoja nikupe siri ya ule upinde. Kujua siri ya ule upinde, ngoja nikupe leo. Ukiona ule upinde umeinuka, tulikuwa tunataka kuangamizwa kwa maji. Wewe hujawahi kufuatilia. Soma vizuri Biblia utaelewa. Ndio maana alimwambia hivi, pale nitakapoghadhibika na kutaka kuwapiga kwa maji, ndipo itainuka ishara katika nchi, yaani upinde. Ukishainuka ule upinde, ndipo hapo mimi yenyewe nitatambua ya kwamba aha, sikupaswa kuwapiga kwa maji, ndipo hapo maji yatakoma. Kwa ukiona upinde usichukulie ni upinde tu. No. Biblia imeweka wazi kwamba nitakapoghadhibika mimi Mungu kukuangamizeni nyinyi, nitakapoona ile ishara nitageuza moyo wangu. Ila angalia ulimwengu wa roho upande wa giza walichofanya, wakapita na ule upinde sha. Leo ukiona upinde unakereheka, unasikia kutapika. Mbona ulimwengu wa roho wa giza walivyo? Yaani vile vitu ambavyo walijua kwamba hivi Mungu ameingia navyo agano, ndio walivyovichukua. Ndivyo walivyovichukua. Sasa ni lazima tuelewe hicho kitu. Okay, tuangalie kipengele cha mwisho hapa. Tusome Wafalme wa Kwanza 3:5 mpaka 15, ila nitasoma mistari michache. Wafalme wa Kwanza 3:5 mpaka 15. Nitasoma mistari michache. Mstari wa 5 anasema, na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Naruka kwenda mstari wa 10. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana ya kusema Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, pale alipomwambia Mungu anaomba hekima, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho ya adui zako, bali umejitakia akili ya kujua hukumu, basi tazama nimefanya kama ulivyosema. Tazama nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Okay, naendelea naruka mpaka mstari wa 14. Nao ukienda katika njia zangu na kuyashika mausia yangu na amri zangu kama baba yako Daudi alivyokwenda, basi nitazifanya siku zako kuwa nyingi. Naye Sulemani akaamka, na kumbe ni ndoto, akaenda Yerusalemu, akasimama mbele ya sanduku la agano la Bwana, akatoa sadaka za kuteketezwa, akatoa na sadaka za amani, akawafanyia karamu watumishi wake. Yaani aliamka kumbuka, akaona kumbe ilikuwa ndoto. Nini alichokifanya? Alikimbilia madhabahuni, akaenda akainua sadaka. Nini? Kile nilichokiona katika ndoto, Roho Mtakatifu amesema na mimi, kikathibitike na kuwa dhahiri kwenye ulimwengu wa nyama na damu. Nikuulize swali, hivi nani aliwahi kuwa na hekima kama Sulemani? Nani aliwahi kuwa tajiri kama Sulemani? Hajaitokea mpaka leo. Tunasema leo kina Bill Gates wana hela, hawana hela. So Bill Gates ukimwambia kila siku moja achinje ng'ombe 1000, kila siku moja ng'ombe 1000, kila siku moja, kwa mwaka anafilisika. Kwa mwaka anafilisika. Tukimwambia leo Bill Gates awe na wake watatu tu, kwa sababu mmoja mwenyewe amemshinda, awe na wake watatu tu na aweze kuwamiliki, anafilisika. Yule jamaa alikuwa na wake 700 na wote walikuwa na miji. Alikuwa na masuria 300 na wote walikuwa na miji. Alikuwa tajiri kiasi gani? Nini kilipelekea Sulemani akabaki kwenye hiyo sehemu na hiyo nafasi? Alipoiona ndoto hakuichukulia poa. Aliwahi madhabahuni akainua sadaka. Alipomaliza kuinua sadaka, maisha yakaendelea. Tunaenda sawa sawa?
Sadaka inampatia mtu ushindi katika kila kikwazo kitakachokuja au kilichoko mbele yake, kwa kusudi la kuzuia yale yaliyoamriwa na Mungu katika ulimwengu wa roho. Yaani unapomtolea Mungu sadaka inamfanya sasa hata kama kwenye ndoto alikuonyesha kitu fulani na kuzimu inapambana nacho kuking'oa na kukiharibu, ile sadaka itafanya kwamba yenyewe itainuka na kusimama kama mlinzi wako wa kupambana. Kama mlinzi wako wa kupambana. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 28 kwenye mistari ya 16, 17, 18 pale na kuendelea, utaona Yakobo anatoka anaenda kwa mjomba wake. Yakobo anafika pale njiani, weka mikono yako kwenye kifua chako. Weka mikono yako kwenye kifua chako. Tutakuwa na somo fupi kinachosema malango yanayotumiwa na ulimwengu wa roho kubeba taarifa za mtu. Malango yanayotumiwa na ulimwengu wa roho kubeba taarifa za mtu. Andiko la kutuongoza ni Waebrania 1:1 na 2. Waebrania 1:1 na 2. Ni lazima tufike mahali tumsihi Mungu aachilie rehema kwetu ili lile lango la ndoto ama lango la maono ama lango la kusikia neno lake ama lango la kutambua taarifa zinazoachiliwa kuja kwetu ziweze kufunguliwa tena na tuweze kumsikia na kumwelewa nini anatuambia. Kwa sababu nimesema ndoto wapo, na nimekwambia kama uoti ndoto wewe ni sawasawa na umededi, umededi, umededi. Watakuwa wote. Nimekwambia kuna ndoto aina tatu. Ya kwanza ni Mungu anasema na wewe. Ya pili ni uchovu. Ya tatu ni adui anasema na wewe. Na adui anasema naye kwa namna ya kubatilisha. Sasa ni lazima tukae na Mungu tumwambie Mungu sasa tupe rehema ili macho yetu ambayo yamepigwa upofu kama Samsoni aliyetobolewa macho tuweze kuona tena, masikio yetu yaweze kusikia tena, mioyo yetu iweze kukuelewa. Halafu baada ya hapo tuweze, kama kuna nadhiri tuliwahi kuweka huko nyuma, kama kuna namna ambavyo tulishindwa kuenenda sawa sawa na wewe uliposema na sisi, tukaweze kuenenda sawa sawa leo. Tunaenda pamoja? Naam. Tutafanya maombi ya dakika kama moja tu yanatosha. Kama dakika moja tu yanatosha. Ili kama kuna mtu ambaye haoti, Mungu aachilie neema aote tena. Kama kuna wale ambao Mungu alikuwa anasema nao kwa njia ya maono na maono yamepigwa, maono yarudi tena. Kwa maana kama maono hayatakuwepo, ndoto hazitakuwepo, neno halitafika. Maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu hayupo tena. Hayupo tena. Tusimame. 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 Naona
Mungu wetu ni Mungu unayeweza.
Ni Mungu wetu, ni Mungu Baba wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu mwaminifu
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu tena miujiza wewe,
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu
Unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
Kwa kupitia Roho wako Mtakatifu ulitoa kibali cha kusema na mimi, tambua na kujua siri zilizofichwa kwenye ulimwengu wa roho zinazohusu kanisa lako na taifa lako. Baba, uliachilia lango la ndoto na maono, neno, madhabahu yako, ili viwe sehemu vya kuachilia taarifa kuja kwangu. Baba, tizama yale malango yamepigwa, yamepigwa, yamepigwa na adui. Tizama yangu wa upofu tena yale ambayo nilipaswa kuyaona ili niweze kujua njia inipasayo kuia. Ee Bwana Yesu, tizama akili yangu na ufahamu wangu umefungwa kabisa, hata neno lako linapoachiliwa juu ya madhabahu halina nguvu ndani yangu. Tizama yale maono ndani yangu yamefishwa kabisa, sioni chochote, sina taarifa yoyote. Baba wa rehema, mwingi wa huruma, yamkini yale ambayo yalipata uhalali kwenye maisha yangu yakawa sababu ya yale malango kupigwa, Mtakatifu asiweze kunipatia taarifa ya yale ambayo napaswa kuyaishi. Baba mwingi wa rehema, rehemu tena, rehemu kabisa, rehemu kabisa, ili macho yangu yaweze kuona yale macho ya rohoni, yale macho ya rohoni, yale masikio ya rohoni, yale macho ya rohoni, masikio ya rohoni yaweze kufanya kazi tena sawa sawa na mapenzi yako, ili taarifa zote niweze kuzipokea na kuziishi katika jina la Yesu.
Baba mwingi wa rehema, rehemu, rehemu, ili macho yapate yale macho yale macho yale masikio ya roho, yale macho ya roho, masikio ya roho, yaweze kufanya kazi tena sawasawa na ili taarifa zote niweze kuzipokea na kuliishi katika jina la Yesu.
Tulia tu. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu. Wewe ni Mungu uliye mwadilifu na mwaminifu. Wewe ni Mungu ambaye katika zamani hizi na nyakati hizi umesema na sisi kwa kupitia Roho wako Mtakatifu. Umesema na sisi kwa kupitia ndoto. Umesema na sisi kwa kupitia maono. Umesema na sisi kwa kupitia neno lako na kwa kupitia madhabahu yako ambayo katika hiyo Mungu uliiweka ili sisi tukapate kwenda kupokea taarifa zako. Lakini Baba, tizama watoto wako, yale macho yametiwa upofu. Yale macho yametiwa upofu, hayaoni tena, kwa maana taarifa walizopaswa kwenda kuziona saa hizi hazionekani. Taarifa walizopaswa kwenda kuzisikia saa hizi hawazisikii. Damu ya Yesu ya rehema na neema inenayo mema ikapate uhalali kwenye maisha ya huyu mtu, ikapate uhalali kwenye macho ya huyu mtu. Haya macho yakapate kwenda kufunguliwa tena, ule upofu ukapate kwenda kung'olewa, ule upofu ukapate kwenda kung'olewa, ile roho ya upofu iliyopata uhalali. Yamkini kuna ndoto alizoziona, yamkini kuna taarifa alizoziona, yamkini kuna picha alizopenyezewa, lakini yamkini kuna taarifa zilipita kwenye masikio yake, zilikuwa ni sehemu na sababu ya kufiisha yale malango, ya kufiisha yale malango, ili Roho wako Mtakatifu asiweze kuwaonyesha kile ambacho walipaswa kwenda kukiona. Saa hii yale macho yafunguliwe, yale macho yafunguliwe, yale macho yafunguliwe, yale macho yafunguliwe, yale macho ya waonaji wanaopaswa kuona taarifa juu ya madhabahu, wanaopaswa kuona taarifa juu ya familia, wanaopaswa kuona taarifa juu ya taifa, wanaopaswa kuona taarifa juu ya kanisa. Yale macho yakafunguliwe tena, yakaone kabisa, yakaone kabisa. Saa hii ndoto likafunguliwe, likafunguliwe, likafunguliwe katika jina la Yesu. Kila mamlaka za wakuu wa giza zilizokalia lango la ndoto la huyu mtu, mamlaka za wachawi zilizokalia lango la ndoto za huyu mtu, mamlaka za madhabahu za wakuu wa giza katika familia, katika nchi, katika taifa, katika lengo, katika ngazi za kimataifa zilizokalia kufiisha ili asiweze kuona, damu ya Yesu ipate uhalali kwenye macho, damu ya Yesu ipate uhalali kwenye haya macho. Haya macho yakatolewe huo mchanga, mchanga kwenye macho uondolewe, uondolewe kabisa, uondolewe kabisa, uondolewe kabisa. Pamba zilizowekwa kwenye masikio ili asisikie taarifa zako, asipate taarifa zako katika masikio yake. Saa hii yakafunguliwe, yafunguliwe hayo masikio ya rohoni, Hayo masikio ya rohoni yakazibuliwe kabisa, yakazibuliwe kabisa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ule ufahamu ulioondolewa ndani yake, hata akiona ndoto haelewi maana yake, hata akisikia taarifa haelewi inamaanisha nini. Ule ufahamu ukarejezwe, ule ufahamu ukarejezwe, ule ufahamu ukarejezwe, ukarejezwe tena ndani yake katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ili mtoto wako aweze kutembea tena sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na kusudi lako, kwa maana wewe ni Mungu uliye mwaminifu na ni Mungu uliye mwadilifu. Tunakushukuru kwa maana ya kwamba hakika yake tutakwenda kuona taarifa zako, na hakika yake tutazisikia, na hakika yake tutazitambua, na hakika yake tutazifanyia kazi katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Pokea utukufu kwa maana ni Mungu wetu. Asante kwa maana umetenda, katika jina la Yesu, amen. Amen.